Tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, maumivu wakati wa hedhi na ugumba kwa wanawake sasa hivi imekuwa ni changamoto. Swali ambalo tunatakiwa tujiulize ni kwamba nini kinachosababisha kwamba tatizo la kitambi linazidi kushamiri, jamii inanenepa, jamii inanenepa. Inanenepa jamii. Narudia tena. Jamii inanenepa kwa sababu hatujamjua adui. Hatujamjua adui na tumebaki tukisonteana kidole kwamba wewe ni mvivu, wewe ni mlafi. Hakuna mtu anayependa kunenepa. Wale ambao wana uzito mkubwa jinsi gani wanapigana mieleka kuhakikisha kwamba wanapunguza uzito. Laiti tungejua juhudi wanazozifanya, tusingeendelea kuwalaumu. Lakini vyakula tunavyokula vinatupelekea tuwe walafi, vinatupelekea njaa zetu ziwe kali, vyakula hivi vinatupelekea tuwe tunashambulia kila aina ya chakula kinachokuja mbele yetu. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba tunaibua kitambi na tunaibua athari zinazotokana na kitambi. Nilipokuwa naandika kitabu changu cha sayansi ya mapishi, nilianza kuwaza kama mwaka mmoja uliopita. Nilikaa nikafikiria kwa nini jamii inateseka na kitambi na kwa nini jamii inateseka na magonjwa yanayohusishwa na kitambi. Swala la ugumba, swala la upungufu wa nguvu za kiume, swala la maumivu wakati wa hedhi, shinikizo la damu, kisukari, kansa ni magonjwa yote ambayo yanahusishwa na kitambi. Kwa hiyo nilichoanza kujiuliza, suluhu ya kitambi iko wapi? Nilidhani darasani nitafundishwa namna watu naweza nikawaelekeza waondokane na kitambi. Changamoto ni kwamba nilimaliza miaka yangu yote mitano nikafanya kazi, sikuwahi kufundishwa namna gani unaweza ukamtibu mtu mwenye kitambi. Ikabaki ni changamoto kwangu. Kitambi ninawezaje kumshauri mtu aondokane nacho? Nikawa nawashauri kama ambavyo mnaona sasa hivi, punguza kula, fanya mazoezi. Hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa ananipa ushuhuda. Kwa hiyo nilichokifanya, nikaanza kusoma vitu mbalimbali, nikaja kugundua watu wengi wanahangaika na adui mmoja ambaye ni wanga na sukari. Nikaandika kitabu ambacho kinaitwa Kitambi cha Wanga. Nikaandika kitabu ambacho kinaitwa Sayansi ya Mapishi, suluhisho la kitambi cha wanga na maafa yanayotokana na kitambi cha wanga. Leo nataka nizungumzie maafa haya mawili yanayotokana na kitambi cha wanga. Kwanza kabisa ni hormonal imbalance kwa wanawake. Mwanamke kila unapoenda unaambiwa wewe una maumivu wakati wa hedhi, wewe hupati mtoto, utaambiwa una polycystic ovarian syndrome, maneno mengi. Na hii inapelekea tushindwe kutumia njia asili za uzazi wa mpango kama njia ya kijani, njia ya kalenda. Hujui utaingia lini, hujui utatoka lini period. Hujui ukikaribia period wewe ni mawazo, mawazo, una hofu na period yako sababu inaambatana na maumivu makali. Hii ni kwa sababu gani? Vyakula vya wanga na sukari vina mchango wa moja kwa moja. Vina mchango wa moja kwa moja, si wa kupindapinda. Jinsi gani vinakusababishia wewe hormonal imbalance, jinsi gani vinakusababishia maumivu wakati wa hedhi, jinsi gani vinakusababishia ndevu, jinsi gani zinakusababishia nywele zako kunyonyoka, zinakuwa zinakatika ovyo ovyo, jinsi gani vyakula vya wanga na sukari vinakupotezea ile sifa ya umwanamke. Sasa nataka nikwambie siku ya leo, unapohujumu vyakula vya wanga na sukari vinachochea mwili kumwaga homoni kwa wingi ambayo inaitwa insulin, ambayo tumewekewa sisi binadamu, ambayo inaenda kutunusuru wakati sukari imezidi katika mwili wa binadamu. Kumbuka kwamba binadamu anahitaji gramu 5 tu ya sukari ambayo sana kijiko kimoja izunguke kwenye lita 5 mpaka 7 ya damu. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba unapochochea homoni ya insulin ambayo tunaita ni master hormone. Kwa nini inaitwa master hormone? Homoni ya insulin ni sawa kama hivi vitabu ni vipange. Kitabu cha kwanza kikianguka, vitabu vingine vyote vinafuata mlolongo ule ule. Kwa hiyo basi homoni ya insulin ni master hormone.
Unapoipampu kwa wingi katika damu, inachokifanya ni kwamba inaharibu pia homoni zingine zote zinatoka kwenye muhimili wake. Mfano, homoni ya insulini inapokuwa kwa wingi muda wote katika mwili wa binadamu, huwa inaenda kusababisha nini? Inaenda kusababisha homoni ya estrogen kwa mwanamke inakuwa predominance. Homoni ya estrogen inakuwa juu. Alafu pia inafanya homoni ya testosterone, homoni ambayo kwa mwanamke inatakiwa iwe iko chini, ambayo ni homoni ya kiume, homoni ya testosterone ambayo kwa mwanaume ndo iko juu, iko predominant ili nionekane mimi mwanamume. Kwa hiyo inaenda inakuwa juu. Kwa hiyo homoni ya testosterone ikiwa juu kwa mwanamke ina athari zifuatazo. Kwanza, unaanza kupata sifa kama za wanaume. Unaanza kuwa unaota ndevu au nywele sehemu ambazo hazitakiwi kuwa na nywele wewe mwanamke. Utaota nywele kifuani, utaota nywele kwenye kidevu, utaota nywele kwenye tumbo, nywele zinakuwa nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya PCOS. Na pia unapopata homoni ya insulin inapo disturb pia homoni ya testosterone ikawa juu, shauku ya tendo la ndoa inakata. Shauku ya tendo la ndoa inakata. Yaani wewe na hafu unakuwa more muscular, yani unakuwa yani umejaza, yani wewe ni kama yani unakuwa more powerful, energetic kama mwanaume alivyo. Alafu pia unakuwa na dalili zingine. Kwa mfano, unaweza ukapata vimbe kwenye kizazi kwa sababu estrogen hormone imekuwa disturbed na imekuwa juu. Nakumbuka kwamba vimbe kwenye kizazi nyingi huwa si vimbe kama vimbe zingine. Uvimbe kwenye kizazi huwa unaota kwa sababu ya hormonal imbalance. Ndio maana utakuta wengine wanakuambia kwamba naomba tiba ya kwenda kuyeyusha uvimbe. Tiba nzuri ya kuyeyusha uvimbe ni kunormalize homoni zako za kike. Kama homoni yako ya estrogen ikiwa bado iko juu, ni mbolea ya vimbe mbalimbali kuoteana. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba mtu ambaye homoni yake imbalance iko vibaya sana, unakuta ana multiple fibroid, ana multiple myoma, kizazi chote kimejaa uvimbe. Kwa hiyo unapohujumu vyakula vya wanga na sukari kwa mwanamke vinasababisha nini? Ukosefu wa shauku ya tendo la ndoa, vinasababisha uwe na sifa za kiume, kuwa na ndevu au kuwa na nywele sehemu ambazo hazitakiwi kuwa na ndevu, na pia weusi katika sehemu zenye mficho. Unakuta kwamba wewe kwenye shingo humu kuna weusi fulani, kwenye kwapa humu, kwenye mapaja, yani unakuwa na weusi fulani ambao ni dalili mojawapo ya kwamba you are insulin resistant. Na kingine ni kwamba unakuwa na vimbe, unakuwa na vimbe kwenye ovary, unakuwa na vimbe kwenye kizazi chako. Kwa hiyo hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu unahujumu vyakula vya wanga na sukari. Tufanye nini ili tuweze kukunusuru? Njia ni nyepesi sana, ni kukufundisha athari za vyakula vya sukari katika mwili wako wa nyakati kama hizo. Pili, kuna kitu kingine ambacho tunataka tukiongee kwa wanaume. Mwanaume, vyakula vya wanga na sukari vinamuathiri vipi? Unapohujumu vyakula vya wanga na sukari, hivyo hivyo unaufanya mwili wako umwage homoni ya insulini kwa wingi kwenda kuhendo ile sukari uliyomwagia. Kumbuka, mwili wa binadamu unahitaji kijiko kimoja tu ambao sana gramu 5 ya sukari kutembea katika lita 5 mpaka 7 za damu. Lakini sisi tunakula zaidi ya hapo, tukijipumbaza kwamba unalisha ubongo usije ukaanguka njiani. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba mwili hauhitaji kiwango cha sukari kikubwa kama tunavyoulisha nyakati kama hizi. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia tu chepesi ni kwamba homoni ya insulin inapokwea kwa mwanaume inasababisha homoni ya estrogen ambayo inatakiwa iwe kwa wingi kwa mwanamke, kwa mwanamume inatakiwa iwe kidogo, inakuwa juu. Kwa hiyo mwanaume unaanza kupata sifa za kike, unaanza kutengeneza matiti, maumbile sehemu za siri yanakuwa madogo, halafu unafanya nini? Unakuwa unaongezeka uzito bila sababu za msingi. Kwa hiyo unajikuta sasa wanaume wa namna hii kila siku wanahangaika, wanahangaika kutafuta tiba. Anakuwa hana uwezo wa kubebesha ujauzito kwa sababu sperm count zake zinakuwa chini, sperm zake hazina nguvu, na huyo huyo pia anakuwa hana uwezo hata wa kushiriki tendo la ndoa, hana hamu ya tendo la ndoa kabisa, hana nguvu kabisa wakati wa tendo la ndoa. Na pili au na tatu ni kwamba mtu huyu huyu anakuwa ana maumbile sehemu za siri anakuwa madogo, halafu anatengeneza matiti.
Tunaona jinsi gani vyakula vya wanga na sukari vinavyombadilisha mwanamume anakuwa na sifa za kike, zinavyobadilisha mwanamke anakuwa na sifa za kiume. Hivi ni vyakula vya wanga na sukari ambavyo sisi binadamu hasa katika nchi hizi ambazo zinaendelea tunazidi kukumbwa na hili tatizo na tuviangalii kwa jicho pevu. Kwa hiyo nimeamua kuwekeza maisha yangu kuhakikisha kwamba nakupa siri, kwa sababu watu wengi tu utasikia acha mayai, acha nyama, acha nini, vyakula ambavyo vinachangia wewe kuwa mgumba, vyakula ambavyo vinachangia wewe uwe katika maumivu makali ya hedhi, vyakula ambavyo vinachangia wewe kuingia kwenye hedhi hujui utatoka lini, hujui tena utaingia lini, ni vyakula vya wanga na sukari. Vyakula ambavyo vinakufanya wewe uwe na nywele sehemu ambazo hazitakiwi kuwa na nywele wewe mwanamke, ni vyakula vya wanga na sukari. Hakuna mtu anayebisha, vina mchango wa moja kwa moja. Vyakula vinavyokufanya wewe mwanaume uwe na sifa za kike, uwe na matiti, uongezeke uzito bila sababu za msingi. Leo mwanamume wewe unakuwa huwezi kutungisha ujauzito au kumpa mimba mke wako. Ni kwa sababu gani? Unahujumu vyakula vya wanga na sukari. Kwa hiyo tunaona jinsi gani vyakula vya wanga na sukari vilivyo. Kwa hiyo wewe hata ukihangaika kuchua sehemu za asili ili ziweze kukua, kwa sababu tu umeambiwa kwamba ukichukua sijui ya mizizi gani, ukichua sehemu za asili zinakuwa, rafiki yangu, kama haujashughulikia mvurugiko wa homoni ulionao, maumbile yako sehemu za asili huwezi ukajinusuru kwenye hiyo tabu. Kwa hiyo tabu ya kwanza ukitaka kurudisha nguvu za kiume, ukitaka ku-re-energize, tabu ya kwanza mwanamke ukitaka kuondoa hofu juu ya mzunguko wako wa hedhi ni kumwepuka tembo ambaye amevamia jikoni, ambaye ni sukari. Kwa hiyo tukimwepuka huyu tembo ambaye amevamia jikoni ni virahisi sana, lakini nimefundisha mbinu mbalimbali namna gani tunaweza tukamwepuka huyu tembo. Si kwamba nasema kwamba vyakula vya wanga na sukari ni sumu, hapana, lakini nasema kwamba tunakula kupindukia tukiwa tunajipumbaza kwamba ndio mfumo sahihi wa kula. Hapana, tumevipa kipaumbele sana, tumesahau aina zingine za vyakula. Hiyo ndo kusudio langu. Kwa hiyo mimi nakushauri tu kwamba tunaanza vita ya kumuondoa tembo katika jiko letu. Huyo tembo tutamtoa kwa kupitia mlango wa jiko. Hebu fikiria tembo alivyo mkubwa, tumtoe kupitia mlango wa jiko. Huyu tembo, neno tembo linasimama na nini? Ni kazi sana kuacha sukari, ni kazi sana kuacha wanga. Ndio maana watu wengi ninapowaambia kwamba unatakiwa upunguze vyakula vya wanga na sukari, wanakuja juu. Oh, kwa sababu vyakula vya wanga na sukari vinasababisha addiction, unakuwa dependent ya vile vyakula, unakuwa crazy na chapati, unakuwa crazy na mikate, unakuwa crazy na soda. Kwa hiyo unapoiacha utasikia kichwa kinapiga, utasikia mapigo ya moyo yanabadilika, utasikia udelele unakutoka, utajisikia uko umewiki na nini. Kwa sababu gani? Mwili wako umeshaathiriwa na vyakula vya sukari na wanga. Kwa hiyo ninachokushauri tu, lakini nikikwambia acha nyama, acha mayai, acha, hautanilalamikia kwa sababu ni vyakula ambavyo havisababishi addiction, vyakula ambavyo havidhuru ubongo wako, vyakula ambavyo unaweza ukaambiwa acha leo na ukaviacha na usipate shida. Lakini ni kazi sana kuacha vyakula ambavyo vinasababisha addiction, vimeshaathiri ubongo wa binadamu. Nataka tu nikupe siri ya mwisho kabisa kwamba tunaweza sasa kuhakikisha kwamba tunaondokana na tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume ambalo ni janga sasa hivi kwa wanaume. Tunaweza tukaondokana pia na tatizo la wanawake ambao ni hormonal imbalance ambao ni janga sasa hivi kwa wanawake. Napenda tu nikwambie kwamba tunatakiwa tuanze kuipa kipaumbele sayansi ya mapishi. Kuendelea kulaumiana kwamba wewe ni mlafi, wewe haufanyi mazoezi, hakuna maana yoyote. Kwa sababu swala la kuhifadhi mafuta na kuunguza mafuta ni swala la homoni. Kila siku nimekuwa nikilisema, na hili nimereprove. Wanafunzi wangu wengi wamepungua uzito hata bila hata kufanya mazoezi, hata tone, hata tone. Ninachokifanya tu ni kwamba nawaambia adui yetu ni nani na tunamshughulikiaje na tunamshughulikia kwa muda gani, na ninatumia muda mwingi sana kuwaelimisha wanafunzi wangu ili wawe na uwezo mkubwa wa kureason chochote ambacho wanakipokea, wanaweza kukireject. This is not good for me, unanidanganya hivi. Kwa hiyo unapokuwa na uwezo mkubwa wa kupembua ukweli na uongo, Afya yako utakuwa tayari umeinusuru kutoka kwenye misukosuko hii ya kidunia tunayolishana vyakula vya wanga na sukari bila sababu za msingi. Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia vipindi vyangu, lakini unaweza ukajipatia nakala hii ya sayansi ya mapishi. Kitabu hiki kinapatikana ofisini kwetu. Bye bye.